Tunaendelea na somo letu ambalo tunazungumzia tathmini. Tutazungumzia mahusiano yangu ya maombi. Je, maisha yangu ya maombi ni ya kimwili zaidi au ya kiroho? Au maisha yangu ya maombi yako hai au ni ya kujisukuma? Unajua, tunapozungumzia maisha ya maombi, kama kuna kitu ambacho Wapentekoste kimetuharibu na kimeharibu kanisa ni ideology mbaya ambazo tumefundisha watu na tulifundishwa kwamba mtu ambaye yuko rohoni ni yule ambaye anaomba kwa sauti na kwa nguvu na kwa mihemko. Kwamba ukienda kwenye kanisa la kirokole ili ukitaka uonekane kwamba wewe uko rohoni na unaomba na Roho Mtakatifu, lazima utumie nini? Nguvu. Lazima, yani yule mtu ambaye anaomba yani mtu ambaye nini, sijui mnanielewa. Na ndivyo ambavyo tuna wakategori watu au tunawaweka watu kwamba hawa watu ndio wako nini? Rohoni. Nishawahi kuwa na kiongozi mmoja hapa, akasababisha dada mmoja hapa akahama kanisa. Yule dada sio kwamba haombi, anaomba, lakini yeye hajazoea hizo habari. Na alikuwa ni mmoja wa viongozi, akawa anamshambulia. Sasa kumbe mimi sijui kinachoendelea huko. Kamshambulia, unajua unamsema mtu, mwisho maneno yanafanyaje? Yanamfikia. Yakamfikia, akanifuata dada ofisini, "Pasa, kweli mimi napenda mafundisho yako na mimi ni kiongozi, lakini naomba tu uniruhusu mimi nihame." Kwa nini? Viongozi wako wanaona kama mimi siko rohoni. Sasa amekuwa maneno chini kwa chini, mimi naumia. Mimi siwezi kuomba hivyo. Nikamwambia hapana, mimi ndo mchungaji. Asema ni sawa, wewe una shida, lakini watu wako. Nikamwambia amani ya Kristo ya Mungu moyoni mwako. By the way, huwezi kusema kwamba kuna amani, si ndio? Akaondoka. Ukweli binafsi niliumia, lakini kwa sababu tumemjaji vibaya kwamba kwa sababu haombi kama mimi. Wewe unaomba hivyo kwa sababu ulipookoka ulienda kwenye makanisa yanaomba hivyo na ukalishwa hiyo ideology kwamba ndio mpango wa uombaji. Hello? Lakini tunapozungumzia maombi ni ile hali ambayo Roho Mtakatifu unapata bubujiko, unapata mguso wa Mungu, unaomba unapata amani. Hayo ndio maombi ambayo yapo connected na Mungu. Lakini tumetanguliza hisia badala ya mahusiano. Sijui naeleweka? Kuna tofauti kubwa sana ya hisia au tofauti kubwa ya mihemko na nini? Na mahusiano na Mungu. Kwa hiyo maombi ni swala la mahusiano ya mtu na Mungu, sio swala la mihemko. Mihemko yako haiwezi kuleta impact. Na ndio maana asilimia kubwa ya hao makanisani tunasema hao wa kiroho, nenda kaangalia maisha yao. Mnaonaga kwenye Facebook kwamba kiatu cha mwana maombi. Mmesha kuona? Mmesha kuona? Msijifanye muangalie Facebook bwana. Hamjaona kuona kiatu cha mwana maombi kikoje? Kimelika na vumbi, alafu kiatu cha nani kizuri. Kwa nini mwana maombi anaonekana anaishi maisha magumu? Kama huyo Mungu nayemuomba mimi anasababisha naisha maisha magumu hayo ya kiatu kwenda hivi, huyo Mungu simtaki. Sifanyaje? Simtaki. Lakini ni kwamba wana maombi wengi ambao tunasema ni ambao tunaona, kwa sababu tunaona kwamba huyu mwana maombi yeye ni mtu.
Ndani ina majeraha, wana mizigo. Sisemi kuomba hivyo ni vibaya, ni kila mtu na aina yake, lakini sisemi ndiyo kipimo. Kisitumike kama nini? Kama kipimo kwamba huyu ambaye haombi hivi hayuko rohoni. Maombi ni mahusiano, ni ushirika kati ya mtu na Mungu. Hello? Maombi ni sawasawa na ndoa. Kila ndoa ina lifestyle yake inavyoishi. Ukija kwangu ukanikuta napika chai au napika chakula, usitoke ukarudi kanisani ukasema mchungaji wetu jamani ametawaliwa. Yaani nimemkuta yule baba kabisa anapika chai. Haya ni mahusiano yetu ya ndoa. Tuna lifestyle yetu ya ndoa tunavyoishi. Usitake niishi kama unavyoishi wewe na mke wako. Makuzi yenu, malezi yenu ni tofauti na sisi tuna malezi yetu. Hello? Si inaeleweka? Kwa ni mahusiano, na maombi ni mahusiano ya mtu ambayo ya mtu na Mungu jinsi alivyochagua. Lakini isiwe kipimo kwamba mtu ambaye hatumii nguvu nyingi kuomba kwamba huyu hayuko nini? Swali ambalo nataka kila mmoja afanye tathmini. Je, maisha yako ya maombi unatumia nguvu nyingi au unapoomba tu una connect na mbingu? Sababu ukweli kuna mtu unaomba lakini mkavu kabisa, huko hamna kitu. Yaani unakazana ya, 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 yo, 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 ya, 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 lakini hamna. Yaani wewe mdomo na akili vinaenda hivi. Unaomba kabisa hapa baba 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 ya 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 ya, unawaza maharage jamani, nikitoka hapa kanisani nitakula nini? Ya ya ya, yaani connection haipo. Tunazungumzia tathmini. Hatuwezi kuwa na mwaka bora wa 2026 kama hatujafanya tathmini ya maisha yetu ya kiroho. Kwa lazima sisi kama kanisa, sisi kama Wakristo, kila mmoja mmoja atathmini maisha yake ya maombi. Ndicho ambacho nataka nizungumzie leo. Maisha yako ya maombi yakoje? Hello? Praise, hivi vyombo unavyoona hapa hivi. Nikienda kuwachukua Akudo bendi au nikamchukua sio Mbosso, sio nikamuita Alikiba, atatumia vyombo hivi hivi na atapiga mziki ule ule. Kweli si kweli? Na akapiga na Mungu asije. Lakini vyombo hivyo hivyo ukaja wewe mwenye Mungu ukapiga na Roho Mtakatifu akafanyaje? Kwa swala sio vyombo, swala ni mtumiaji wa hivyo vyombo. Je, tunapopanda hapa kumwabudu Bwana, je, mioyo yetu, ushirika wetu na Mungu ukoje? Halo? Maana yake ni kwamba tunaposimama hapa, tunapomfanyia Mungu ibada, tunataka tuone udhihirisho wa Roho Mtakatifu. Na hauwezi kutokea kama mahusiano yetu na Kristo hayako vizuri. Kama huyu anayeimbisha hapa hana maisha ya maombi, kama anayeimbisha hapa hasomi neno, utaleta wapigaji wa mziki wa kila aina, ibada itakuwa kavu. Haleluya. Hello? Kwa lazima tubadilike. Lazima tubadilike, tuamue kufanya ibada. Na ibada ni maisha ya maombi. Maisha nini? Ya maombi. Maombi yako yakoje? Maisha yako maombi yakoje? Unatumia muda gani kuomba? Mnasikia wenyewe vijana? Yaani usitumie muda mwingi kupiga drum kuliko kuomba. Tumia muda mwingi kuomba.
Ile drum inaweza kubadilisha maisha ya mtu. Ile gitaa inaweza kubadilisha maisha ya mtu. Lakini roho inaambukiza. Roho inafanyaje? Inaambukiza. Unaweza usiwe muongo kabisa. Ukikaa na mtu muongo naona kwa nani? Kwa sababu ile spirit inafanyaje? Inaambukiza. Kwa hiyo tumia muda wako kuweka nani? Kuweka neno ndani, weka neno ndani ya akili yako, jaza neno, soma neno, soma neno, omba. Soma neno, omba. Soma neno, omba. Kwa tunataka ibada zetu ziwe ambazo zimetawaliwa na Roho Mtakatifu, lakini haziwezi kutawaliwa na Roho Mtakatifu kama sisi mmoja mmoja maisha yetu ya maombi hayajawa mazuri yanayojengwa na ushirika nani? Na Mungu. Na wapendwa, sehemu yoyote kwenye Roho Mtakatifu wala huhitaji kuambiwa, utaona tu. Hauhitaji mbwembwe, hauhitaji kutengeneza crocodile tears, yale maombi ya walokole, baba, oh baba, oh baba. Yaani mtu anatafuta machozi, oh baba. Wewe acha upumbavu. Unajua kutana na walokole hivyo? Walokole ni nani? Ni magenius kwa usanii. Kaole na subiri. Hii vitu vinatokea tu automatically, wala uhitaji kuanza kufeki baba baba, vitakuja tu automatically. Kuwa halisi, omba Roho Mtakatifu wala hahitaji mbwembwe. Biblia inasema anaishi ndani yangu. Huhitaji hizo gimmicks. Haleluya. Kwa hiyo nataka uelewe kwamba tunapozungumzia maisha ya maombi, maisha ya maombi ambayo tunazungumzia ni kwamba maisha ya maombi yaliyo hai ni yale ambayo yanatembea kutokana na upendo, yanamtegemea Mungu, lakini yamejengwa na ushirika na Kristo. Penzi nini? Mungu ni baba, si ndio? Sasa kama Mungu ni baba, lazima penzi liwepo. Penzi liwepo. Unaenda kwa Mungu ambaye ni baba, unampenda, yani unaomba, unaenda kwa ujasiri. Yomba, he's my dad. You can be a father, not be a dad. Many are fathers, but few are daddies. Kuwa baba bora ni kitu tofauti. Kwa hiyo maombi ambayo yaliyo hai ni ambayo yamejengwa na penzi. Na nini? Na penzi. Na ndicho ambacho na kila siku nasisitiza mkanisani, tupendane. Hauwezi kuwa muombaji alafu ndani ya moyo wako una kikorosho hivi. Tufanyaje? Tupendane. Wakorintho anasema upendo ufanyaje? Uvumilia, hauhesabu mabaya. Ukisema hivyo mchungaji anatetea dhambi. Sitetee dhambi. Nazungumzia penzi. Nazungumzia hakuna mtu ambaye hapendi kupendwa, wapendwa, hayupo. Unajua mtu anaweza akafanya kosa kubwa, akaja akaumwaga moyo wake kwa sababu gani? Ameona unafanyaje? Unampenda. Sababu swala mtu anasema hivi, je, nikimwambia huyu atanichukuliaje? Atanihukumu? Kwa anasema maombi yaliyo hai yenye bubujiko ni yale ambayo yamejengwa na penzi. Na nini? Na penzi. Na penzi hili ni la ushirika wa mtu na Mungu. Wewe unaenda mbele za Mungu kwa sababu unampenda.
Sio kwa sababu unataka baraka zake, sio kwa sababu unataka uponyaji, sio kwa sababu unataka gari. Unaenda kwa sababu mimi nampenda Mungu. Lakini siku ukiwa umenunua nyama, uombi. Benki ukiwa na 20,000, yani wewe tajiri, uombi. Subiri upite ule wakati. He, baba, baba, mimacho imetoka hivi. Sasa hapo kuna penzi? Hamna penzi, wewe ni mwizi tu. Mwizi wa mapenzi. Sio wako wezi wa mapenzi. Ambao anataka akutumie tu. Yaani wewe ukiwa huna, yaani ukiwa nazo ana darling, baby nyingi nyingi. Ni sweet. Msikajifanya mjui bwana. Zikiisha humuoni. Hata tunao Wakristo wa aina hiyo ambao wanaenda mbele za Mungu kwa sababu wanahitaji kutoka kwa Mungu. Hawaendi kwa sababu wanampenda Mungu. Kwa hiyo tunasema maombi makavu ni yale ambayo hayana engagement ya moyo. Yaani moyo haupo, wewe unataka vitu. Na Yesu aliwaonya Mathayo 15 mstari wa 8 kwamba watu hawa wananiheshimu kwa vinywa vyao, lakini mioyo yao haiko pamoja na mimi. Twende tuangalie Mathayo 15 mstari wa 8. Watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Unajua, ngoja nisikilize. Na hiki ndicho ambacho kimetesa sana wachungaji makanisani. Na nishia kusema na nitarudia kusema. Kuna kitu kinaitwa karama au kipawa. Mnajua? Lakini Biblia inasema hivi, mtawajua kwa matunda yao. Haikusema mtawajua kwa vipawa vyao. Bwana Yesu asifiwe. Hello? Unaweza ukawa na kipawa, ukasifu, ukaimba, una sauti nzuri ukaimba, lakini kama huna Mungu, huna nini? Huna Mungu ndani yako, it's wastage of time. Kwa sababu hutapata matokeo. Na ndio maana vijana wengi, aidha watumishi, waimbaji, wahubiri, wanaenda mahali wanagota, ni kwa sababu kweli wana vipawa, lakini na ndani Mungu hamna. Sababu Mungu anapokuwa ndani, tutaona tunda la Roho Mtakatifu. Tunda na tunda la Roho Mtakatifu maana yake tutaona mwenendo wa tabia zako. Una kipawa lakini tutaona maombi hamna. Huwezi kwenda pote pale. Una kipawa haufundishiki, hauwezi kwenda mbali. Hauonyeki, hauwezi kwenda mbali. Ndio maana unaona kuna watu wana struggle, wanakaa, wanahama makanisa, wanazunguka kwenye makanisa. Kila ukimwona mtu wa kweli akisema kuimba, sema wow. Kaa naye siku mbili. Hey. Yaona tamani umgawe. Kwa sababu gani? Huyu mtu hana nani? Hana Roho Mtakatifu. Hana Mungu ndani. Si mnajua tuna Roho Mtakatifu? Matunda ya Roho Mtakatifu yako 9, si ndio? Hata moja kwake alipo. Kwa hiyo anasema watu hawa huniheshimu kwa midomo, lakini mioyo yao. Wapendwa, mimi wasiangalii unaniambia nini. Mimi njoo niambie baba, mimi nakupenda tu pamoja, mimi nitakwambia amen. Nasubiri matendo.
Nasubiri matendo. Actions speak louder than words. Mimi siangalii unaongea nini, mimi naangalia unachokifanya. Unachokifanya kwangu it matters a lot. Sababu kile ambacho unachokifanya ndicho kinachodhihirisha moyo wako. Maneno unaweza ukaongea tu. Nilikuwa naangalia jana, yule jamaa nimemsahau jina lake. Ni mshabiki wa Simba. Alikuwa amealikwa kwenye hafla moja na Yanga. Kwa hiyo wanaongea pale na Engineer Hersi. Watu wakawa wameweka pembeni caption kwamba engineer hatoi hela. Lakini akamwambiaje? Akamwambia engineer, sikiliza. Mimi nimekuwa kwenye klabu ya Simba muda mrefu sana. Ni mshabiki wa mashabiki. Lakini sijawahi kualikwa hata mara moja. Lakini wewe engineer tangu umeshika Yanga umenialika, nimekuja hapa. Hata niseme maneno mangapi ya shukrani hayatakuwa na maana. Sababu hujui moyo wangu umebeba nini. Kwa hiyo sitaki nikwambie maneno mengi. Lakini nataka nikwambie nashukuru sana kwa heshima ulionipa. Na hata wewe engineer unishukuru kwa maneno elfu ngapi, hatakuwa na maana. Lakini wewe unajua moyoni mwako umebeba nini. Kwa sababu siku ya mwisho adhabu ya kaburi itanisubiri. Wenzetu wanaamini. Nasema nini? Aliongea neno zito sana kwamba wako watu wengi wanakusifia engineer lakini hawakupendi. Ni midomo tararira. Lakini kuna watu hawaongei lakini mioyo yao iko pamoja na wewe. Kuna siku moja nilipost, jamaa akapewa hela. Wa pembeni akasemaje? Usichukue. Niweke kwenye status yangu. Usichukue. Akasema, wewe una roho mbaya. Mimi mke wangu yuko hospitalini, naomba, nimekuomba hela, nimeomba hela, jamaa amenipa, wewe unanikatalia nini? Watu wengine mna roho mbaya sana nyie, mtakufa maskini. Brother amenipa tu hela, akamwambia nimekwambia usichukue hiyo hela. Rudisha. Acha roho yako mbaya. Akamtolea maneno ya kashfa. Kachukua hela, kafika hapa, anafika hatua kama hata ya tano. Bii! Kafa. Yule aliyempa hela anacheka. Alafu jamaa anasema, kwa nini umeamua kumuua? Sema, sasa nahitaji hela nyingi. Yule alitoa ile pesa kama kafara ya kumuua huyu. Huyu anamkataza usichukue hela utakufa. Lakini kwa sababu huyu akili yake kisoda, inaona tu pale hela, haioni zaidi. Alimshutumu huyu ambaye alikuwa na nia njema ya kuokoa nini? Jamaa anacheka. I need more money. Sasa imekuja fursa kama nifanyaje? Acha afe. Wakati mwingine na mara zote angalia matendo ya mtu. Angalia moyo wa mtu. Na ndicho ambacho Mungu anaangalia, mioyo yetu. Nia ya ibada unapoenda mbele za Mungu, umebeba nia yako imebeba nini? Kitakachotuhukumu sio maneno ya maombi. Kitakacholeta matokeo sio maneno mengi tunayoongea, ile nia ya kile ambacho unakiomba. Nia yako ni nini? Unaomba kwa ajili ya nini? Ili iweje? Yakobo anasema mnaomba vibaya, ndio maana fanyaje? Hampati. Sasa mwingine hapa anaomba ili niwakomeshe. Mjue mmenisema sana. Ngoja niwaonyeshe. Mungu anakuambia subiri, utaonyeshwa wewe. Unasugua tu. Unasugua tu. Kwa sababu unaenda mbele za Mungu ukiwa na nia mbaya. Anasema mnaniheshimu kwa midomo, Kwa maneno ya nini? Ya midomo yenu, lakini nia zenu. Watu hao huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali. Tumesema 2026, maisha yangu. Maisha ni moyo. Maisha yangu ni kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Tunataka ninachokisema kiambatane na moyo wangu. Tusiwe watu wa maneno mengi, bali tuwe watu wa watendaji, watu ambao tunaingia katika utendaji, watu ambao tunafanya, watu waone ukifanya kwa vitendo, watu waone matokeo ya maisha yako kwa vitendo. Haleluya, haleluya. Sio wakati wa kutangaza mimi nasoma sana neno. Tutaona kama unasoma neno. Unaposoma neno kuna vitabia tutaviona vinaondoka. Haleluya. Tutaona badiliko. Tutaona neno linapoingia kuna vitu vinaondoka. Hello. Sasa mwenye hela, ukiwa na hela hauhitaji kusema. Kweli si kweli? Yaani huhitaji kupiga kelele. Hawa ambao unaona wanapiga kelele wana hela kubadilisha dagaa na mchicha, hawana hela. Nenda kaangalia wenye hela, anavaa nguo za gharama za kawaida tu, simple. Unaona kijana ametokea hapo na ndio anamiliki. Hey, mbona yuko simple? Ndiyo hela ilivyo. Hahitaji, lakini wale ambao hawana, my friend, ni shida. Hata wanamuziki, mwanamuziki anayejua, anayefahamu muziki, hana, yani kwanza hana mambo mengi. Siku moja hapa nilimletaga nani, Elisha kuja kuongea na vijana kuhusu masuala ya muziki na nini. Amekaa tu ukimwona kama boya fulani hivi. Akawa anawafundisha wakati mchungaji anapohubiri, kama unakaa kupiga kinanda upigeje? Kama ni worship unapokuja wakati wa ule wa umeita nini? Nimesahau kidogo. Lakini kuna kuwa na muziki kama background fulani hivi, ufanyeje? Alipokuwa anashika zile kodi, yani wale vijana baki, wewe unajua kodi mbili unataka usumbue watu. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Huu sio mwaka wa maneno, ni mwaka wa nini? Wa vitendo. Maisha yangu ni kwa ajili ya nani? Ya Kristo. Maana yake moyo wangu kwa ajili ya Kristo. Nifanye kwa ajili ya Kristo. Hata watu wasiponisifia, lakini mbingu zitanisifia. Haleluya. Haleluya. Mbingu zitanisifia kwa sababu zimeona moyo wangu umeambatana. Haleluya. Nataka kila mmoja moyo wake uambatane, sio maneno. Anasema ila mioyo yao iko mbali nami, nao wananiabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Kwa hiyo hawa watu wanakuja na mapokeo yao na ideology zao, wanataka wafanye kile ambacho kinawafurahisha wao, lakini sio mapenzi ya Mungu. Wapendwa, nikikupa nafasi hapa ya kufundisha, kajiandae, kasome Biblia. Usije kutuletea hisia zako hapa. Usije kutuletea mawazo yako hapa. Nikupa kipindi kufundisha, kaombe. Tufundishe neno ambalo litatubariki, litatujenga. Sio tutoke hapa kila mtu moyo wake umeraruka. Nasema wananiabudu, sawa? Wananiabudu, lakini mioyo yao iko mbali. Nimemwambia Frank hata jana kwamba sikatai skills, techniques za uimbaji.
Ni vizuri kujifunza skills za uimbaji, kuwa na arrangement ni kitu kizuri, lakini ibada itabakia kuwa nini? Ibada. Unapofika wakati wa kumfanyia Mungu ibada, tumfanyie Mungu nini? Ibada. Lakini sio maana yake kwamba tusifuate utaratibu, lakini tufuate Roho Mtakatifu. Naeleweka eh? Tunaelewana? Kwa kila mmoja asimame katika nafasi yake. Twende haraka haraka. Jambo la kwanza, je, ninaomba kwa sababu ya kumjua Mungu au ninaomba kwa sababu nimtumie Mungu? Hilo swali natakiwa ujiulize, alafu ujijibu mwenyewe kwamba napoomba ninaomba kwa sababu ya kunataka nimfahamu, nimjue Mungu, au ninaomba kwa sababu niweze kupata faida kutoka kwa Mungu? Maombi ambayo hayana ushirika na Mungu ni maombi yale, Mungu nibariki mimi, Mungu nipe, Mungu fanya hivi. Yaani maombi yako wewe umekuwa ni binafsi. Musa hakuomba kwa sababu ya mafanikio, bali aliuomba uwepo wa Mungu. Anamwambia Bwana, usipokwenda nasi mimi sifanyaje? Siwezi kwenda. Si ndio? Alihitaji uwepo wa Mungu. Hakuomba ili Mungu atatue tatizo, alitaka uwepo wa Mungu, kwamba Mungu usipokuwa pamoja na mimi siendi na watu hao. Kwa hiyo tutamani kwenda na Mungu, tutamani kuwa na Mungu. Nieleweka? Hello? Tuache maombi yale kwamba give me, give me, nipe, nipe baba. Haya ni maombi kama ya watoto wa Sunday school. Tunahitaji uwepo wa Mungu, sababu Mungu ndiyo kila kitu kwetu. Haleluya. Musa anasema kama uwepo wako au pamoja na sisi hatuwezi kwenda. Tumwambie Mungu tunakuhitaji wewe. Lakini swala la pili, swala la tatu, kama Mungu asipojibu maombi yako, je, utaendelea kumuomba? Namba 4, maombi yaliyojaa na Roho Mtakatifu yanaleta badiliko. Toka umeanza kuomba, umeona badiliko gani katika maisha yako? Biblia inasema alipoomba tu uso wake ukabadilika. Luka sura ya 9 mstari wa 29. Lakini maombi ambayo ni mechanical ni maombi ambayo tunataka sisi tubadilishe watu. Wewe hujaja hapo kubadilisha maisha ya watu. Mungu ndio atawabadilisha watu. Haleluya. Mungu anafanyaje? Mimi siwezi kubadilisha John. Nikianza kubadilisha atanichukia huyu. Hello? Hello? Anayebadilisha nani? Mungu. Kwa hiyo Mungu atawabadilisha watu. Kazi yangu mimi ni kufundisha na kuomba, kufundisha na kuomba, kufundisha na kuomba, kufundisha na kuomba. Ukiongeza na penzi, mtu taratibu anafanyaje? Anabadilika. Afanyaje? Anabadilika. Kwa hiyo, je, unaomba kwa ajili ya badiliko la maisha yako au unaomba kwa sababu watu wengine wabadilike? Omba kwa ajili ya badiliko la maisha yako. Mungu akubadilishe wewe, sio abadilishe wengine. Akubadilishe wewe.